ZumaridiNews TV.
Atukuzwe mfalme Zumaridi. Toka kwenye dhambi. Utasema nini? Utajibu nini wewe? Utajibu nini? Rizika na hali mlionayo ya maisha. Umekosa sema asante. Umepata sema asante. Rizika. Nimekosa sema asante Mungu. Imeandikwa shukuru kwa kila jambo. Sio unafanya mipango ya kupata iliyolaaniwa, mipango ya laana. Utakuja kujibu nini wewe siku unaondoka mwilini? Utakuja kusema nini siku ukiuvua mwili? Ukiuvua niona mimi, naambia twende sasa. Ukiuvua tu mwili ta, nakwambia twende nikupeleke sehemu husika. Utasema nini? Ulielekezwa, ulifundishwa, ulipewa njia, hukufuata. Utavua mwili, utavua. Hakuna asiyevua. Hata Yesu alivua akaacha hapo. Hata Ibrahimu alivua, Isaya alivua, Amos alivua, Habakuki alivua. Wana kwa hiyo alivua, walivua kwa sababu muda wao uliisha kukaa duniani, wakavua miili, roho zikapaa katika ufalme. Na wewe utavua. Hakuna wanadamu atachenga. Utavua mama, utavua kaka, utavua na umeshaiba, utavua, utadanganya, utavua. Ukishavua mwili uko mochwari, wewe umeshasimama hukumuni. Hata mwili hujafika mochwari, mochwari mbali mno. Hata mwili hujafika mochwari, mtu anasema hivi kafa au kapona hivi, au hivi, yupo tayari, umeshahukumiwa tayari. Ila unaojioni tu pale hivi ameondoka au vipi, mbona kama moto moto, umeshahukumiwa, umeshafika. Sasa yale matendo uliyoyatenda na ulielekezwa na ulifundishwa, acha uzinzi. Wewe unataka tu wanaume, unawasaka tu wa nje wa ndani, unawasaka tu wa nje huko unakotembea mitaani unawatafuta, wa huku ndani wenyewe unawasaka wanawake na wanaume humu ndani. Kwa Mungu huyu acha. Unaendeleza siku kivua mwili mama au baba, hautasema nisamehe, nisamehe. Hakuna msamaha. Msamaha, sura ya msamaha iko huku, kule mbinguni hakuna sura ya msamaha. Basi watu wasingetupwa motoni kwa sababu kuna msamaha, wasingetupwa katika ziwa la moto kwa sababu kuna msamaha. Lakini kwa sababu hakuna msamaha, jehanamu anatupwa kama maji. Anza maisha mapya, tengeneza na Zumaridi, tengeneza na Mungu wako ambaye ni Zumaridi, tengeneza. Acha uongo, acha uasherati, acha wizi, acha utapeli, tengeneza. Una Mungu wa kweli, unaona matendo hapa. Tengeneza. Unaona watu wanapona magonjwa yao. Tengeneza. Unaona Mungu anashuka hapa. Tengeneza. Namwibia Mungu wewe. Mungu anakuangalia tu, unabana hela pa, unabana, unabana, unaangaliwa tu. Lakini leo umekuja kusaidiwa. Huu ni msaada. Huyu ni Mungu. Fanya kazi kwa uaminifu. Pesa yote kweli nikope, nitairudishia, unairudishia ule unaikopa ya Mungu. Ukope hela ya ana idhini gani ya kuweza kutoa pesa ya Mungu aikopeshe? Ana idhini gani? Mbingu imekubali kwamba hiyo pesa ikopeshe. Hata kama ni mtu ambaye ataleta, hakuna, ile ni hela ya Mungu. Anaingia moja kwa moja kwenye hukumu, hata kama utairudisha moja kwa moja anakwenda kwenye hukumu. Amejichukulia madaraka ya kushika pesa ya Mungu, aingie kwenye hukumu, na akikukopa haurudishi, unasepa, unakuwa mkopa mkopa mkopa. Sasa yeye ndio anaingia kwenye mzala mbele za Mungu. Huyu ni Mungu. Haya mazoea yatatuangamiza. Mimi nawaambia, Yatatuangamiza mazoea. Acha, kacha kabisa mazoea kuzoea pesa ya Mungu. Acha kabisa, kuna moto. Acha hata tu ya mwenzako, hiyo ni dhambi. Unaandikiwa hukumu mbele za Mungu. Kila leo mtu kama mnarudia makosa. Leo umesamehewa, bora usamehewe, bora tena, bora ndiye kosa lingine. Lile ile umesamehewa, ile ile unasamehewa, pale bora rudia. Matokeo yake Mungu anakutapika. Siku ya mwisho unajikuta umeshatapika kwa nafsi yako tayari kwa moto inatanguka jehanamu. Na wakati tayari ulikuwa umeshaingia mbinguni kwa awamu ya kwanza. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naomba Biblia hapo nikusomee andiko. Naomba Bible. Kitabu cha Warumi 6 kuanzia mstari wa 15. Warumi 6:15.
Nitasoma kitabu cha Warumi 6 kuanzia mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Aya, twende.
Ni nini basi?
Sikiliza.
Tufanye dhambi kwa sababu ya tui chini ya sheria bali chini ya neema?
Kwa nini tufanye dhambi wakati hatuko chini ya sheria? Hatuko chini ya viongozi wasio na Mungu? Wale watende dhambi kwa sababu hawajaona chochote cha kimungu hapa. Na sisi ambaye tumeona matendo tufanye tena? Sisi tuko chini ya neema, neema ya Mungu, tumekirimiwa neema, na ndiyo maana tunaona maajabu makubwa kwa sababu tumekirimiwa neema. Sisi hatuko chini ya sheria. Ni nini sasa tufanye dhambi? Tumeshaijua kweli ya Mungu. Endelea.
Asante. Hasha, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti.
Ayule mfalme Ismaili. Wewe ukifanya mabaya, ukitenda dhambi, umekuwa mtumishi wa dhambi. Dhambi inaleta mauti, mauti ya roho, na chanzo cha mauti ya roho inafuata mauti ya mwili. Mauti ya roho maana yake nini? Mtu unapomjua Mungu halafu unafanya mabaya, ndani ya roho yako unakuwa umekufa, umekufa, hauna uhai wowote. Na kama umekufa kiroho, matokeo yake sasa ina maana Mungu atatoka ndani yako. Akishatoka ndani yako, anakuja shetani, anakupiga magonjwa, anakupiga ajali, piga mikosi, piga laana, piga giza, kwenye biashara zako pigwa giza, kwenye ndoa yako pigwa mna amani, maisha yako pigwa balaa, pigwa giza lote, maisha yako fanikiwi. Dhambi. Umeshakufa kiroho, kinachofuatia ni kimwili. Mambo yako ya kimwili yote yanakufa kwa sababu ya dhambi zako. Utakuwa unasema hivi, hasa mbona namjua Mungu wa kweli, najitahidi kabisa sadaka. Mbona sasa mbona msioni mwanga? Mbona inakuwa kwaje? Chunguza njia zako wewe na wewe Mungu. Chunguza njia zako kati yako wewe, baina yako na Mungu. Chunguza. Kama ziko sawa, basi jaribu lako wewe Mungu amekupa. Kama ziko sawa, kama sio jaribu, basi kuna sehemu unamkosea Mungu, unapigwa giza. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe baba yetu. Ainuliwe baba yetu.
Amen.
Endelea.
Au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Endelea.
Lakini Mungu na ashukuriwe kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake,
Hebu soma kwanza hapo mwanzo. Hapa tu hapo hizo.
au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Atukuze mfano. Au ni utumishi wa utii uletao haki. Wewe ukiwa mtumishi wa Mungu unatii, unafuata sheria za Mungu, unaambiwa acha hiki, acha hiki, acha hiki, unaacha. Unakuwa na haki mbele za Mungu. Ana haki ya kukuhudumia Mungu, ana haki ya kukubariki Mungu, ana haki ya kukuinua karama yako, ana haki ya kukutetea kwa kila kitu, kwa sababu umemtii. Umemtii.
Kiroho unakufa. Na ukishakufa kiroho, tegemea vipande, tegemea vipande, tegemea ajali, tegemea vyote vya kishetani vinakuja kwako. Maana ndani ya roho yako umeshakufa kwa sababu umekisiri kwa dhambi. Mungu anakaa mbali na wewe kwa sababu ya dhambi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Utumwa wa dhambi unaleta mauti. Ukishakufa, yaani roho yako hii inakufa, inazimika hii kwa sababu ya dhambi. Kwa unakuja kanisani ulishakazima. Hata kirushwa nguvu kwako wewe upokeaje? Hata kirusha chochote kile cha kimungu kwako wewe hamna. Hakuna. Yakitoka mahubiri yako kunarudisha neno. Roho yako imeshakufa. Kama roho yako imeshakufa, tegemea mauti. Kila unachokishika kinakufa. Kazi, biashara, nini nini nini, vyote vinakufa. Na kinachofuata sasa pale, inaanza mishale ya shetani. Inaanza mishale, inaingia mishale inaingia. Kumbe umekaribisha. Lakini ukiwa mtii, unakuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Amen. Twende.
Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi.
Mungu ashukuriwe kwa maana ninyi kabla hamjasamehewa mlikuwa watumwa wa dhambi. Kabla hamjasamehewa. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe kwa sababu ameleta msamaha. Kabla Mungu hajawasamehe ninyi, mlikuwa watumwa wa dhambi. Mlitumikia dhambi ya uongo, mlitumikia dhambi ya ulevi, mlitumikia dhambi ya uzinzi, dhambi ya utapeli, dhambi ya kuiba sadaka, dhambi za kila mpaka mafungu ya 10. Wezi. Nafikiri wizi ni mpaka fungu la 10 unaitwa tapeli. Wewe unaiba fungu la 10 na aliyeiba hela ya wazee wa kanisa au hela yoyote ile, na wewe uliyeiba fungu la 10, wote jehanamu ni moja, wote wezi. Twende
Asante.
tusimame wote kwa ajili.
Lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Lakini kipindi hamjawekwa huru, mlikuwa watumwa wa dhambi. Kaeni nawahurumia. Kaa. Nasimamisha usudi upate neno likae ndani yako. Unafikiri mchezo wewe? Utaenda jehanamu na kuzimu. Kama unasinzia mbingu hautaingia. Utaingiaje mbingu wakati umesinzia? Rudia kipengele hicho.
Asante Baba. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Unaona, mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, maana ya kuwekwa huru ni kusamehewa. Jumapili tumewekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni utumwa wa haki, na ndio maana nagusa vipengele ili uwe mtumwa wa haki, sio mtumwa wa dhambi. Ndio maana nagusa dhambi zako ziache. Endelea.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Ainuliwe mfalme Israeli. Mlivitumia viungo vyenu kwa uovu, kwa uasi, mkawa na mauti ya roho kwa dhambi zenu, mkatembea mmekufa kwa dhambi zenu, mkatembea mnanuka dhambi, mkawa rafiki wa shetani, adui wa Mungu kwa dhambi zenu. Vivyo hivyo sasa mmeshawekwa huru, mnapaswa kuwa nini?
Narudia mstari wote tena.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Unaona, kama mlivitoa viungo vyenu kwa uchafu, vitumiwe kwa uchafu, mmeshakuwa huru, mmesamehewa, mmetolewa. Sasa toeni viungo vyenu vitumiwe kwa haki mpate kutakaswa. Amen. Vitoeni sasa leo. Ulitumiwa na shetani, ulifanya uasherati, ulifanya ubaya. Sasa leo unapaswa ugeuke. Ugeuke. Mgeukie Mungu. Utende, utumike kwa haki ili utakaswe. Hasa utatakaswaje umeendeleza dhambi? Mbingu haipo, mbingu haingii mwenye dhambi. Ndio maana leo tunawahubiri mwache dhambi, na sisi wanadamu wote tunakwenda kwetu, dunia sio ya kwetu. Tutalala, tutaondoka, tutapaa. Kama unavyoona leo wanaotoa maono, nijua niko juu, nimehama, niko angani. Ndivyo utakapokuja kujiona kwa angani, umeacha ni jumla, haurudi. Kama unavyoona unatoa maono hapa, nikajiona niko angani, niko angani. Hiyo ni roho, ameiona roho iko angani. Baadaye nikaenda kuzimu au nikaenda mbinguni kuchukua ujumbe. Utatoka hivyo hivyo na utajiona, hata kama kwa una maono ya kuona maono, siku ya kifo chako utajiona kwa angani, unapaa unaenda, utajiona unaenda na dhambi zako zimekutangulia wewe. Fanya yarahisisheni maisha, lakini kaeni mkijua kuna kulala jumla. Jua hilo, yarahisishe maisha. Olewa ovyo ovyo bila mpango wa Mungu, pangishiwa chumba, fanya yote afanye ovyo ovyo. Yarahisisheni maisha ovyo ovyo. Ibia watu, ibia kazi ya Mungu, ibia wapi, iba tu, fanya unavyotaka. Yarahisishe maisha, lakini maisha yanayokuja kwako utajuta. Rahisisha maisha ili uwe na haki mbele za Baba. Tenda mema, tenda mema, upewe mema. Amen. Penda kila mmoja. Mimi sinaga tajiri, sinaga maskini. Mimi napendaga wote maskini, wote wangu. Kwa Mungu namna maskini na tajiri. Kwa Mungu ndio maana mbinguni ni yani wako hamna cha tajiri, hamna cha maskini, hamna cha mbinguni. Wote ni sare hii. Kama ni vazi ni vazi hili, ni sura hii. Sasa hata hapo tunapaswa kuonana hivyo. Tuwe na upendo, tusibaguane, tusidharauliane, tusitukanane, tusisiakiane. Twende.
Asante. Mstari wa 20. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki.
Mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa mbali na nini? Haki. Lakini wewe ulijiona niko huru. Wewe ulijiona, hebu soma tena.
Asante. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki.
Unaona, mlikuwa huru mbali na nini? Huru mbali na haki. Kwa hiyo wewe ulijihesabia haki, niko huru. Ni roho yako. Unajihesabia haki, unaendelea kuiba, unaendelea kuzini, unaendelea kuchukua mke wa mtu, kuchukua mume wa mtu, lakini ndani yako hukumiwi, unajiona kama uko huru. Ibada Jumapili, ibada huna hata aibu, unakuja ibada unakaa. Na uzinzi umefanya jana tu. Alafu unakuja unakaa kwenye kiti. Baba we! Unanyanyua, niende tu nikwambia neno baya kabisa. Unanyanyua kiti chako, unanyanyua kwenye kiti, unafanya baba, lakini kutoka jana guest. Huna hata mshipa wa aibu. Kama niko mbele za mbingu hapa, mbingu inaniona. Jana nimekuwa wapi? Halafu leo niko hapa nashangilia hivi. Sasa hapo unajiona kama niko huru. Soma tena, rudia mstari.
Asante.
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki.
Mlikuwa huru lakini mbali na nini? Mbali na haki. Kwa mtu anatembea akijiona yuko huru, kumbe uko mbali na haki ya Mungu. Sasa wewe ukiwa mbali na haki ya haki, muda wowote, saa yoyote unaweza kukumbwa na lolote, kwa sababu uko mbali na haki ya Mungu. Kwa hiyo muda wowote unaweza kukutana na ajali, kukutana na nini. Sasa mshukuru tu Mungu, mimi ni muombaji sana kuwaombea nyinyi. Yaani mshukuruni sana. Na haiti ningekuwa sio muombaji, ningekuwa mnakufa kama kuku mara moja. Shukuru Mungu, naombea kanisa. Kama ningelikuwa siliombei, mngekuwa mnapigwa na mavipande. Yeye anaingia tu kwa sababu haki ndani yenu haimo. Kwa sababu gani? Kwa mbali na haki ya uchafu. Mtu akishakuwa mchafu anakuwa mbali na Mungu. Twende.
Lakini mstari wa 21, ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarikia sasa?
Ni faida gani? Ni faida gani ambayo umeipata kwa mambo ambayo umeyatarikia, ambayo mambo umeyafanya sasa? Ndio maana yake hapo. Kwa mambo ambayo umeyafanya kwa siku zile, ni faida gani? Faida uliyoipata ni ya kutengwa na Mungu. Hasara kubwa hiyo. Tena hasara kubwa kama ina Mungu. Unajihesabia kinastahili kwa Zumaridi na Mungu wa kweli, Zumaridi Mungu wa kweli, na mkono amenipa ulinzi wa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo sasa ni yani hapa yani safi mno. Kumbe katika ulimwengu wa roho una X kubwa kwenye paji lako la uso. Jina Zumaridi hapa limeshafutwa. Ile iko mbele za Mungu, kiangalia tu X hahesabiki mbele za Mungu. Ile uko kimekaa kwenye kiti. Ile hesabu za Mungu zinakuwa ni chache, sio wewe haumo. Sasa yakija mabaya kwako yakakuingia. Rudia mstari wa kusikia.
Asante. Ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarikia sasa?
Ni faida gani ambayo mmepata siku zile ambazo mmefanya uasherati? Mmepata nini? Mmejenga nyumba? Wewe binti unaenda kuvua nguo huko, nipe basi faida uliyoipata. Wewe kijana ambao unaenda kuvua nguo huko, nipe faida. Wewe mtu mzima unaacha mke wako mume wako unakwenda kuvua nguo. Unajua basi tu. Mtu mwingine anakuja kutubu, mtu mzima. Na ana mke, mtu mzima anakuja kutubu uzinzi. Una miaka 60, 70 kasoro. Unaweza kufanya uzinzi na unamjua Mungu wa kweli. Na una mke ndani. Una hamu shuka mke wako hapo. Halafu unamjua Mungu wa kweli. Matendo makuu unayaona. Maajabu unayashuhudia. Unajua kabisa hata nikitolewa hapo na kwenda motoni. Unaelewa. Unaenda kusemesha mtu, unaanzaje kumsemesha mtu? Twende. Unaanzaje? Yaani twende mpaka na gesi mnaenda. Hivi mnaanzaje? Na mbingu inakumulika. Kamera zinakumulika. Watakatifu inakumulika. Mbingu yote inakuwa nyekundu wakati unafanya kitendo pale. Hapo nasema nitatubu tu kwa baba. Nitasamehewa. Nitatubu tu. Wakati mwingine Mungu hata misamaha inakupita hii. Wakati mwingine Mungu atakuwa anachagua watu wa kuwasamehe. Alafu anasema nimewasamehe, kumbe wengine mmeachwa. Nimewasamehe, kumbe wengine mmeachwa mjasamehewa, maana mmerudia makosa makosa. Kila mnarudia, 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 mnarudia. Wanasamehewa, wengine wanaachwa. Mnakutana na fimbo kule. Soma.
Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti.
Sasa mwisho wa mambo ni mauti.
Ni faida gani basi? Ni faida gani basi mlioipata? Ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayotarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti.
Mwisho wa mambo mnayotenda ni mauti, ndio mwisho wake. Una katika umemtenda Mungu dhambi mpaka dhambi yako imenuka mpaka mbinguni. Imenuka.
Wa mambo haya ni mauti. Sema amina Bwana Mfalme. Mauti ya kiroho, lakini pia kulala. Kulala. Unabebwa na Mungu unakwenda kuhukumiwa. Maana kweli ya Mungu unaijua, kazi ya Mungu unaijua, matendo ya Mungu unayajua, kila kitu unakijua. Mungu anaghadhabika, anakuja kukuchukua roho yako. Anaghadhabika, anaibeba roho yako, anakwenda kukuhukumu kabla ya miaka yako kuisha, kufika ya kubebwa. Lazima tuyafundishe haya. Amesamehewa dhambi juzi. Lazima tuwafundishe haya. Soma.
Amina. Lakini kwa sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi.
Wewe uliyeinamisha kichwa, inua kichwa niangalie mimi. Niinamishe kichwa, niinamishe kichwa nini? Kichwa angalia hapa kwa mfalme. Hii ni faida yenu.
Lakini kwa sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Unaona? Soma tena. Sikiliza.
Lakini kwa sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Unaona? Umeona? Kumbe ukiwa mtumwa wa dhambi, mwisho wake ni mauti. Na mauti hiyo inakupeleka wapi? Kwenye moto. Mkishawekwa huru, mkawa mbali na dhambi, sio watumwa wa dhambi tena. Sio watumwa wa dhambi nini tena. Matokeo yake mtauona uzima wa milele. Sasa nyinyi mnakataa uzima wa milele, mnakataa sababu mnafanya yale kinachokufanya uende mbinguni ni kama kilichosema hapa, kuacha dhambi. Kitakachokufanya uende motoni ni dhambi. Soma tena, rudie. Inua kichwa, angalia huku mbele kwa mfalme.
Lakini kwa sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi,
Mkisha kuwekwa huru na juzi jana Jumapili mmewekwa nini hapa? Si mmewekwa huru Jumapili? Mmewekwa nini Jumapili? Mkisha kutakaswa na mkisha kuwekwa huru. Jumapili mmewekwa huru.
na kuwa mbali na dhambi
Na mtaikataa dhambi. Maana sasa tayari umeshawekwa huru, umeshasamehewa dhambi zako zote. Kama umesamehewa, sasa ukishakaa mbali na dhambi kwa sababu nimesamehewa, sasa uiache dhambi, uiogope dhambi, maana umerehemiwa. Kaa mbali na dhambi.
na kufanywa watumwa wa Mungu.
Na kukaa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu. Kumbe tunapomtumikia Mungu tuna dhambi zetu, hatuhesabiki kama ni watumishi wa Mungu. Umenielewa? Unapofanya dhambi, wewe ni mtumishi wa Mungu, uwe msoma ramani, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni mwanaofisi, uwe nabii. Unapofanya dhambi, nyosha mkono. Sio tufurahia. Katusamehe yeye mwenyewe, Mungu Baba mwenyewe, katufutia dhambi mwenyewe, tena kwa utisho mkubwa, katusamehe kwa utisho wa ajabu, yeye mwenyewe, tena katembea mpaka juu ya viti. Nani aliona mtu anatembea juu ya viti? Sasa juu ya viti? Akatembea mpaka juu ya viti, kakaja kukusamehe makosa yako. Ogopa mwanadamu, tena ogopa, usimzoee Mungu. Kwamba tumesamehewa, tutasamehewa tena, tutasamehewa tena. Unafanya fanya, lakini kama ukijua kesho yako hujui, utakufa lini hujui. Haujui utaondoka lini, haujui utakata roho lini, haujui. Iba, fanya yote, zini, fanya yote, lakini nakwambia siku zako zimehesabiwa. Kula dunia, dunia acha uile tena, sio kama unaila, inakula dunia, inakutafuna wewe.
Wewe mwanadamu inakumengenya mengenya. Ngoja uvue mwili uone hasara zake. Ukiwa ndani ya mwili hasara zake usione. Ngoja uvue mwili. Tunza mwili wako. Tunza mwili wako, tunza roho yako, tunza kinywa chako, tunza. Ni mchezo leo ya maandiko haya. Leo tunaambiwa sisi, lakini kipindi kile waliambiwa wao. Leo tunaambiwa sisi. Tuna leo Mungu anashuka kwetu atusamehe yeye mwenyewe. Anashuka kusamehe makosa yetu. Tumeyatafuta wenyewe kwa kupenda, kwa raha zetu, kwa furaha zetu, unakuja kufichua makosa. Tena Mungu mwenyewe ogopa sana. Soma mtumishi wa Bwana.
Na kufanywa watumwa wa Mungu. Na
Umefanywa kuwa mtumishi. Kumbe tulikuwa tunatumika tukiwa dhambini. Sasa ukifanya kazi ya Mungu na dhambi hauhesabiki daraja. Unafanya kazi na unatenda dhambi hauhesabiki ng'o. Mbingu haikujui wala malaika hawakujui wala mimi katika ulimwengu wala sikujui, ila katika mimi nakujua, katika roho uko mbali na mimi. Dhambi. Kaa mbali na dhambi ili uwe mtumwa wa Mungu. Ukiwa karibu na dhambi unakuwa mbali na Mungu, unakuwa karibu na shetani, unakuwa mtumwa wa shetani, na mwisho wake ni mauti. Yakubalini haya. Yakubalini haya yanayoongea hapa. Mimi kwa Mungu na dawa. Niliwaambia Mungu niwaambie Mungu nipe mbingu nikasherekee. Niliwaambia wanao tena kwa ukali mpaka fimbo niwapiga ili kusudi asikie mafundisho yangu. Niliwapiga mpaka fimbo ili wanisikilize, nikae ndani yao, ili dhambi waikinai, ili wawe karibu na wewe. Nilijitahidi hata kuambia simameni msisinzie, ili wanielewe, ili wanielewe. Baba, umenileta kuwaelewesha habari ya mbingu, habari ya jehanamu. Ni nani anayekwenda jehanamu? Anayekwenda jehanamu ni huyu, na wafafanulia na waeleza. Anayekwenda mbinguni ni huyu, na wafafanulia na kueleza. Mimi Mungu sina makosa kwako, nilisema kweli yako, niko mweupe, naomba mbingu nikasherekee. Kama uliendeleza, choma choma, wachome. Sio waliendeleza na waliona Mungu, walishuhudia, waliona makubwa, waliona kwa macho yao. Mungu Baba, ulituma jumbe mbalimbali kwa manabii, wakasema, wakaongea mbele ya kanisa. Sasa mimi nimenawa, choma. Sawa, kuelewa? Wapeleke ziwa la moto, wawe wafuasi wa shetani, maana hawakuelewa. Choma. Sema amina. Bwana mfalme Ismaili. Namwambia Mungu, mimi Mungu nimenawa. Kama ni vijana nimewaambia, mabinti nimewaambia, wababa watu wazima nimewaambia, wamama nimewaambia, mpaka watoto nimewaambia. Mimi sina kosa, mahali ulichonituma nimekifikisha kanisani. Tena kwa maumivu, tena kwa machungu, wakati mwingine akenda dhambi mpaka nalia. Mungu mimi nimenawa. Kama kusikia choma, wakauoge moto. Wakauoge moto wa milele. Maana waliona kama nacheza sindimba tu. Choma! Maana kila mmoja ataonja mauti. Tumekaambiwa dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Naambiwa hapa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na dhambi mwisho wake ni moto. Ukiwa mtumwa mwema, ukaikimbia dhambi, ukawa mbali na dhambi, wewe utafanyika kuwa mtumwa mwaminifu mbele za Mungu na utaingia katika uzima wa milele. Sasa yale hapo umechambuliwa kabisa, pamoja anafanya uzinzi na uchafu na wizi. Wakati maandiko yanakuwa hapa yako ya wazi. Soma mtumishi wa Baba.
Na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa na mwisho wake uzima wa milele.
Sasa mkikaa mbali na dhambi, faida yenu ipo. Mkikaa mbali na dhambi, mtatakaswa, mtaishi maisha mazuri, maisha yenye amani, maana mko mbali na dhambi na mnazidi kutakasika, Na mwisho wa siku mkiuvua mwili ni uzima wa milele. Sasa tusemeje? Tusemeje? Endelea.
Asante. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu atakayeshika akakaa mbali na dhambi, maana Mungu ameshamweka huru, ataenda katika uzima wa milele. Kumbe tunakufa, kumbe tunakufa, kumbe hatuishi milele kimwili, kumbe tunaondoka. Na ndio kaandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, unakufa na kuteketea kwenye ziwa la moto. Na yule mtumwa mwaminifu uzima wa milele. Na hapa nakuwa ninakufanya uwe mtumwa mwaminifu, na ndio nakushikia mpaka fimbo, uwe mtumwa mwaminifu, unisikilize, unielewe, ili siku kiuvua mwili upate faida. Maana ulipata kiongozi bora, sio bora kiongozi. Siku kiuvua mwili ujivunie mimi, ujivunie kiongozi wako, alikuongoza vizuri, alikunyonyesha maziwa yasiyogoshiwa, ukaenda katika ufalme wa Mungu. Alikunyonyesha maziwa ambayo sio mabaya, sio machafu, ili siku moja ukivua mwili upate kusherekea katika ufalme wa Mungu, sio katika ziwa la moto, ila katika umilele wote, sio kwenye ziwa la moto. Tumewekwa huru. Ndio maana nimekupa ile andiko lina uhuru humu, kwamba ukishakuwa huru kaa mbali na dhambi. Ndivyo ilivyoandikwa. Ukishawekwa huru, kifuatacho kaa mbali na dhambi, ili siku Mungu akikuita uende katika uzima wa milele. Usiwe mtumwa, mtumishi wa Mungu huku unafanya dhambi. Ukiwa mtumishi wa Mungu na dhambi unaifanya, hauhesabiki kama mtumishi wa Mungu, bali unahesabika ni mtenda dhambi, unaunganishwa na shetani. Hata ungekuwa unatoa maono mpaka unabinuka kama madhabahuni, kama dhambi uiachi, yaani unakuwa daraja. Hata kama ungetoa maono makubwa, Mungu amepitia kwako watu wasikilize, lakini mwisho wa siku na kuteketeza katika ziwa la moto. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Twende. Warumi mstari wa 8:6.
Warumi sura ya 8 mstari wa 6. Nasoma kwa jina la Mfalme ZumaridiNews.
Soma.
Amina. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya mwili ni mauti. Ukifuata mambo ya dunia, ukifuata mambo ya kimwili, kinachofuata mbele yako ni mauti ya kuchoma moto. Nia ya roho ni nini?
Nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya roho ni uzima na amani. Uzima wa milele utakuwa kwako, na una amani itakuwa kwako. Nia ya roho. Lakini ukiyafuata sana mambo ya dunia, ukiyafuata ukiyatanguliza mambo ya mwili, kinachofuata kwako ni mauti ya kiroho, ni kumwacha Mungu, ni kumdhihaki Mungu, ni kumtukana Mungu. Litakuja kwako jaribu, utamtukana Mungu kwa sababu wewe umezama kwenye mwili sana. Umezama kwenye mwili. Amen. Nia ya mwili mauti. Nia ya mwili mauti. Mtu ukiupenda mwili, ukapenda sana mambo ya mwili, alafu Mungu ukamweka kidogo, kifuatacho ni mauti. Utamtukana Mungu. Utaona kama hujatendewa majibu, utaona kama haujatendewa Mungu hivi, utalopoka yote kwa sababu uko kimwili. Kwa sababu upo nini? Upo kimwili. Utalopoka kila aina ya kulopoka. Mwisho wa siku ni kifo cha kiroho na cha kimwili unakipata chini. Lakini nia ya roho,
Nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya roho ni uzima. Kwanza unakuwa mzima kwenye afya yako, mwili wako unakuwa mzima. Magonjwa yanakukimbia, maana umebeba roho ya Mungu ndani yako. Umejikana, umejikinai, umejikinai na dhambi, umejikinai na uchafu. Roho yako inabubujika muda wote. Kwa hiyo utakuwa na uzima wa roho, wa mwili mpaka wa milele.
Ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Sasa nia ya mwili ni uadui, ni uadui juu ya Mungu. Mtu akipenda mwili, huyo ameshakuwa adui wa Mungu. Fanyeni haraka hii generator huko. Umeshakuwa adui wa Mungu ukiwa unaupenda sana mwili, mambo ya mwili umeyatanguliza sana, alafu Mungu unamweka robo kilo au serusi. Wewe unakuwa adui wa Mungu, unakuwa adui wa Mungu. Maana mwili hauendi katika ufalme. Akiangalia roho yako haitafakari, akiangalia roho yako haisemi habari za zima, haikuangalia hauombi, hauombi, eh? Haikuangalia kaa rohoni ukai, eh? Haikuangalia toa basi sadaka unanungunika. Na maana unakuwa unawazia kitu mambo ya mwili mwili tu. Sina tena sina hata roshe. Tena sina hata nguo ya kujifunga. Tena sina, unawazia vitu vya dunia dunia, vya mwili mwili. Mungu anamweka pembeni.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Sasa nia ya mwili ni mauti. Ukivitanguliza vitu vya mwili sana ukamweka Mungu nyuma, kifo cha kiroho kinakuja mbele yako. Lazima kitakuja kifo cha kiroho. Ukiambiwa toa sadaka, sio kwenye mwili, unaanza kufikiria vitu vya mwili. Unaanza kufikiria sijafanya kitu nyumbani kwangu, sijanunua hata hiki sijanunua kwangu. Unaanza kufikiria vitu vya mwili ambao mwili unaachwa. Unaanza tena kulalamika, tayari umekufa kiroho. Nia ya mwili ni mauti. Wewe kanisani kwenye ibada unafikiria nitapiga baridi sasa hivi kuna baridi mnakuwa saa 12 niende kuoga nani baridi mna hamna. Nitaenda papa masuke kwanza mtoto. Mwili huo, mauti hiyo inakusengea. Atukuze mfalme sasa hivi. Kuvidharau vitu ambavyo Mungu anavisema, pandeni juu mwekee mikono. Unadharau. Unadharau. Kwa unadharau, unaanza kuwazia biashara zako kule nyumbani kule. Unawazia kazi. Kama kuna mtu mmoja alikuja pale kama mtumishi, ndio umekuja leo. Yaani baba wateja walikuwa nilimwangalia sana. Yaani nilisema isee Mungu nisaidie. Kumbe watu bado wako gizani bado. Yaani baba, unajua tena maduka yamefungwa. Kwa hiyo sisi tunafungua kimagumashi. Wateja baba wamejaa, hata sasa hivi nimeona nikimbie tu haraka haraka nje. Unaona? Ina maana katanguliza nini? Mwili. Roho kamweka pembeni, mwili akawa mbele. Wateja ni wengi. Ningekuja tangu jana, tangu juzi, lakini baba wateja walikuwa wengi mno, nikashindwa jinsi ya kutoka pale. Sasa Mungu anakufikiriaje pale? Umetanguliza mwili wakati Mungu ni wa kwanza, ndio anafuatia mwili. Jamani, sadaka ya dhambi toeni, si sadaka ya nini na nini. Unanung'unika kwa sababu umetanguliza nini? Unaangalia losheni yangu, unaangalia kiatu sio, unaangalia hiki, unaangalia vitu vya mwili. Nikifanikisha hapa nikishanunua losheni, ninunue haka, ninunue haka, ndio napeleka sadaka. Umetanguliza mwili. Nia ya mwili ni mauti. Njooni mpande huko juu, unasema roho, hapo nitafuta sadaka hapo. Kwa sababu uko mwilini. Ndio maana unapingana vitu vya Mungu. Mungu akisema hiki, roho inasema hiki. Mungu akisema hiki, roho inasema hiki. Mungu akisema hiki, roho inasema hiki. Kwa sababu unakuwa kwenye mwili zaidi. Unapingana na maagizo ya Mungu, unapingana nayo. Mungu akisema hiki, unasema hiki. Mungu akisema hiki, unasema hiki. Kwa sababu unakuwa kwenye mwili. Kwa hiyo lazima mauti ya kishetani inakukumba. Mauti ya roho. Unajikuta Mungu umeshamwacha bila kujua wewe. Unafanya kwanza kazi zako zote na maliza, unakuja kutoa sadaka ya Mungu mwishoni. Ukipokea mshahara unafanya mambo yako yote, alafu unabakiza fungu la 10. Na fungu la 10 unaweza kulisogea, roho yako inaanza kutamani. Inaanza kutamani fungu la 10, roho yako hiyo, mwisho wa siku unaitumia fungu la 10. Haulileti kwa sababu umejaa nini? Mwili. Endelea kupokea na kukimbiza kwanza kabla ya bajeti zako. Maana ukiingia kwenye bajeti ele na pelea unaangalia kwenye fungu la 10.
Nia ya mwili yote ni mauti. Mauti inakukuta, mauti ya kiroho. Roho yako inakufa, lakini mwili wako ni mzima, unatembea na ibada, unaingia na unasifu hapo, unaabudu, unasherehekea, unashangilia, lakini kumbe roho ishakufa siku nyingi, inapingana na Mungu, inapingana na matakwa yake Mungu na sheria zake Mungu. Roho yako, twende.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Nia ya mwili ni unalia. Unalia nikuongeze? Unalia kwa nini? Unalia kwa nini? Ta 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 ta. Jehanamu. Jehanamu ya milele. Unanisinzia mbele yangu mimi hapa. Tafuta basi kiongozi wa kupeleka mbinguni mwingine kama utampata. Kamtafute kiongozi ambaye ana hasira na mtu ambaye anaharibu safari yake. Hapo unaharibu safari yako. Uko safarini hapo wewe. Kwa kama safari yako naiharibu, lazima nirekebishe. Mimi ndo tabibu wa safari yako. Tabibu wa safari yako ni Mfalme ZumaridiNews TV. Kama unaharibu safari, lazima nirekebishe safari. Ukiwa bado hujaenda safari, hujaenda na irekebisha na kurudisha katika njia hii, safari yako niponye iwe ya salama. Unalia wakati ninaponya roho yako. Hapa nikuambie nilikuwa nimeongea point gani, huwezi kuniambia sababu kuna sinzia hapa. Sema twende.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Nia ya mwili ni uadui mbele za Mungu. Ukipenda sana mwili, ukatanguliza ya mwili, ya Mungu kaweka pembeni, wewe ni adui ya Mungu. Umeipenda dunia kuliko kumpenda Mungu wako. Likitolewa tangazo hili, wewe roho yako inakataa, alafu mwili unatimiza, lakini roho inakataa. Nipeleke tu basi, nipeleke tu ili mradi. Roho yako imekataa, unaleta kimwili. Ukiupenda dunia mwili, mambo yote ukaweka ya kwanza, kazi ya kwanza, halafu Mungu kaweka mbali, wewe umeshakuwa adui mkubwa wa Mungu Baba. Ili usiwe adui wa Mungu Baba, yatanguliza ya Mungu. Unaenda kuna sadaka fulani, usiweke question mark. Umeipata, kimbiza kabla ya chochote cha kwako, kabla ya chochote peleka. Peleka. Umeambiwa jamani, tuwaini kanisani. Wewe unaanza unachelewa, unafanya kama mambo yako kimwili. Unaanza kwenda kwenye kikundi, unaenda kwa sasa mtumishi. Sasa nimekuja kuaga, maana nichelewa kanisani nikuage kwa habari ya kule kikundi, nenda kaniagie kwenye kikundi kule. Leo nitakuwa kanisani. Unakuja hapo unafika saa 5. Ulikuwa wapi? Nimeenda kwenye kikundi kuaga. Unayaweka ya Mungu nyuma. Unaanza kwanza ya mwili, kisha inakuja ya mwili ya Mungu. Tayari wewe ni adui wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Tena adui mkubwa. Atakuja mfalme ZumaridiNews TV. Ni adui wa Mungu, tena adui mkubwa katika ulimwengu wa roho. Tutoeni sadaka ya ukombozi. Wewe unasema roho mimi nimeshakombolewa. Ukombozi wetu umeisha, mimi sina sadaka ya ukombozi huu. Wewe unajua umekombolewa? Na kama je ulikuwa umekaa vibaya Mungu akukupitia kwenye ukombozi. Kama ulikuwa na mambo yako mengine, haukukaa kwenye roho. Mara Mungu anakomboa roho, anakomboa mwili, anakomboa katika ulimwengu wa nini? Sasa katika ulimwengu wa roho, kama ulikutwa haupo kule kipindi cha ukombozi wako, kama ulikutwa una stress za mambo ya kidunia, mambo ya kimwili, mambo ya biashara, mambo ya ndoa, mambo ya kazi, mambo ya nini, ukawa umezama, ufahamu wako umezama hapo, ukombozi ulipita wewe kwako. Alafu unakuja ukombozi huu unasema mimi nishakombolewa bwana, tutachoka na masadaka. Choka. Choka. Ukienda jehanamu utasema nimechoka na jehanamu. Utasema hivyo. Utasema nimechoka na jehanamu, niachieni. Nimechoka na kuzimu kuliwa nyama, niachieni niondoke.
Mtu yoyote anayetanguliza mwili ni adui wa Mungu, adui wa Mungu. Mimi ndio maana hata kama nikiwa kwenye huko kwenye ofisi yangu ninakuwa kiroho zaidi. Akija mtu ananiambia habari za mwili, huwa natamani kumwambia naomba shuka chini. Na sio kama natamani, huwa nawaambiaga shuka chini, tutakutana chini. Hapa nipo kwa ajili ya roho tu, nipo kwa ajili ya kuhudumia roho. Ukileta mambo ya kimwili unachafua hii madhabahu. Nisubirie chini, tuongea chini kule. Nikishashuka madhabahuni, nisubiri kule chini. Niko kwenye madhabahu ya Mungu kuhudumia roho katika ulimwengu wa roho. Unaponiambia mambo ya kimwili, unachafua hapa. Unachafua mashine hizi. Subiri nishuke, niambie kule chini. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Mbona jambo kama hilo? Ukiwa una mambo ya mwili, unapigwa simu. Kuna hiki kanisani. Baba amesema kuna mkono huu. Wewe unajibu, na niko kwenye biashara. Umeona mambo? Unapomchukiza Mungu ni binadamu. Unapigiwa simu ya kanisani. Baba amesema watu wote tuhusike kanisani. Kuna ujumbe Mungu ametoa au kuna mkono fulani Mungu anataka awape. Roho yako inajibu, kila siku ujumbe, kila siku ujumbe, kila siku ujumbe, kila siku. Sasa hata kazi tusifanye sasa. Hata biashara tusifanye. Kesho maisha gani? Kila siku ujumbe, kila siku ujumbe. Ndio maana wewe umetanguliza mwili. Na kama ukijua mwili unakudanganya kwa sababu unaisha. Unakudanganya mwili na biashara ukishalala hautaifanya. Hautaifanya. Mimi siendi bwana, mimi nitaambiwa na fulani. Nitapigia simu rafiki yangu ataniambia kuna nini kimetokea kule. Mimi niko busy na biashara zangu, kwa wateja wangu atanikimbia. Hivi na hivi na hivi na hivi. Kama ukijua wewe ni adui wa Mungu, tena ni adui mkubwa wa Mungu. Umepigiwa simu, kuna swala hili. Ona watu wa mikoani walikokuja, watu wamekuja karibia watu 100 na tuliopokea tu hapa 60 na wa nje ambao wamefikia majumbani kwenu huko. Wametoka watu mikoani. Tamko la mfalme, baba amesema tukutane. Baba amesema tukutane. Tamko la mfalme. Mtu anatoka mbali, lakini kuna watu wanakaa Mwanza na hawajaja. Hawajaja kwenye tukio la juzi, na wanakaa Mwanza, hawajaja. Na ni watu nyingi kanisani hapa. Nabii haheshimiki kwao, si ndio? Nabii haheshimiki kwao. Maana hapo mshaka kwetu kwa hamheshimu. Wa mbali, wa Mbinga, wa Malawi wanakimbia. Wa Burundi anatoka Burundi, nchi ya nje, anakuja kuitia mkono Burundi. Anaweka mafuta ndani ya gari lake, mafuta tu milioni 1 na uchafu, karibu milioni 2 kasoro mafuta kutoka hapa kwenda mpaka Burundi. Anaweka, anakuja kuchukua mkono kutoka Bujumbura. Wewe wa Mwanza unazoea matamko ya Mungu. Ina maana wewe tayari ni adui wa Mungu. Maana umeshayazoea matamko ya Mungu. Unaanza kwanza unafanya mwili wako, mwili kwanza, mwili, Mungu baadaye. Na hapo umeambiwa mtu yoyote akitanguliza mwili ni adui wa Mungu. Lakini mtu akitanguliza roho, huyu anakuwa ni nani?
Mtu akitanguliza roho anapata uzima na amani.
Mtu akitanguliza roho, uzima wa milele wako, uzima wa afya yako. Nikikugusa na kukuomba na ugonjwa, nikikugusa tu hivi, pokea, unapokea haraka, kwa sababu roho yako iko wazi, tayari roho iko wazi na kula. Lakini mtu ambaye anakuwa anapenda mwili, anapenda mwili, nitahangaika hata uzima kuingiza ndani yako ukiwa mgonjwa, kwa sababu panakuwa hapana connection kati yako na mimi. Mimi niko rohoni, wewe uko mwilini. Unakuja kuchukua uzima wa afya yako, umeugua, inakuwa ni ngumu kupona kwa sababu umetanguliza mwili. Unakuwa wewe ni adui wa Mungu. Hasa adui wa Mungu mpaka ukapata uponyaji. Wakati wewe ni adui wa Mungu, unakwenda kwa mfalme kuondoa upone. Tayari umeshaandikiwa mbinguni adui, ugonjwa hautoki. Ni mchezo nini? Umeshakuwa adui wa Mungu. Lakini ukiwa mtu wa rohoni, kikitajwa jambo lolote Kimbia. Ukiwa Magu unawasha gari, unaenda hata kama una gari, unakuja kwenye tamko la Mungu, hapo unakuwa mtu huko rohoni. Matamko ya Mungu ya puzi. Lakini nikisema mimi niko Magu nafanya biashara zangu bana. Mimi sitakuwepo hiyo wiki ya mkono fulani fulani. Wewe je kama ndio wiki yako ya kupokea baraka zako? Wewe umeikosa. Je, kama Mungu alikuandalia sasa wewe upokee uzima siku hiyo kwenye afya yako au kwenye biashara yako au kwenye karama yako, ukakosa, ukatanguliza vitu vya dunia vya kupita, vinavyoisha, vinavyoyeyuka, ukavitanguliza. Sema mimi na Bwana Mfalme, sema hivi. Usitangulize mambo ya mwilini. Umesikia tangazo kanisani, unakaa Ishokera, unakaa Bujumbura, unakaa wapi? Kimbia. Kama unakimbia unakuja kusikiliza, Mungu wangu ninayemtegemea, njia yangu ya kunipeleka mbinguni anasema nini njia yangu? Maana huyu ndio njia yangu, na kwenda kuisikiliza njia yangu. Nikifuatana njia yangu utapitia wapi kwenda katika ufalme? Yule mfalme ZumariDi apewe sifa. Naongea uongo ukweli? Naongea uongo ukweli? Unatanguliza mambo ya mwili, unamwacha Mungu. Huyu hapa mnapokea mafungu ya 10, hamleti, mnakula vyote, yani mpaka fungu la 10 inaliwa. Sasa kwa sababu umeutanguliza nini? Mwili. Hauoni haja ya kupeleka moja ya 10, na umeshafundishwa na umeshaelekezwa, umeambiwa mtalaaniwa, na maandiko yapo ya kulaaniwa, mnaniibia moja ya 10, mtatembea ndani ya laana. Kwa hiyo mtu anatembea ndani ya laana hajui, anaona hivi mimi nimekosea wapi? Mbona mambo yangu hayaendi hivi? Ulishakula sadaka za fungo mingapi? Haya, soma maandiko, soma Malaki ngapi zingapi? 3 jina, soma, utakutana na laana za Mungu hapo. Unaanza kumdhihaki Mungu, kumtusi Mungu. Hivi kweli mimi kabisa? Hivi jamani, hivi kabisa mimi ni jamani. Hivi jamani, Mungu kabisa wa kweli huyu. Mbona mimi mambo yangu yanazidi kuharibika? Mbona mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Tafakari baba, tafakari, unaenda sambamba na Mungu wa ZumariDi. Tafakari, unamwibia Mungu, jambazi sugu, unakula fungu la 10, hapo unataka baraka za Mungu za wapi? Mwili umeutanguliza mwili. Umetumia kwenye mwili mpaka ukamaliza kwenye mwili. Moja ya 10 ukasahau kuleta. Umeinemesha mwili wako. Lakini kwa Mungu sahau. Haya, andiko hili hapa. Mtu ambaye anatanguliza mwili ni adui wa Mungu. Mtu anayetanguliza roho ni nani? Atapata amani na uzima vitokapo kwa Mungu. Sasa wewe unaotanguliza mwili lako hilo dongo umeshalipata. Chukua, rekebisha, maana tumeshakuwa huru. Hapa tunarekebishwa kwa sababu tumeshakuwa nini? Huru. Makosa yote. Kama wewe ni mwizi wa fungu la 10, rekebisha. Maana umeshasamehewa dhambi. Hilo eneo Mungu hatakiwi tena kuhukumu katika eneo la fungu la 10. Hatakiwi tena, maana ameshakusamehe dhambi, na dhambi yako wewe ilikuwa ni moja ya 10 kutokutoa. Sasa Mungu Baba amekufutia wewe, labda sio mzinzi, labda sio muongo, labda sio tapeli, lakini wewe unapomkosea Mungu ni kwenye fungu la 10. Kwa hiyo jina lako liandikwa kitabu cha hukumu kupitia nini? Fungu la 10. Haya, rekebisha ule eneo kusudi Mungu asije tena akaja kusamehe watu dhambi akakukuta tena umerudia kosa lako tena lile lile, utaachwa. Utasamehewa mwingine, wewe utaachwa. Wewe ndiye fungu la 10 unatoa fungu la 10, haufanyi uongo, haufanyi uzinzi, kosa lako ni kutapeli watu. Rekebisha pale. Rekebisha pale. Wewe ambaye kutapeli watu hautapeli, uzinzi haufanyi, wewe haufanyi, unaiba sadaka za Mungu zinazokusanywa hapa. Rekebisha pale. Ili ukija kupita msalaba mwingine usikutwe kwenye kosa lile lile ambalo umeshalizoea. Utaachwa kusamehewa. Utaachwa, watafutiwa wengine.
Udhaifu wangu utapeli watu, rekebisha. Udhaifu wangu mimi ni uzinzi, rekebisha. Udhaifu wangu mimi ni uongo, kuchonganisha watu, rekebisha. Udhaifu wangu mimi namtumikia Mungu na umbea, rekebisha. Ili ukija kupita msamaha mwingine usikukute na dhambi hiyo. Yaani yule mfalme Zumaridi. Mimi makosa yangu mimi ni kunung'unikiaga sadaka. Nikisikia matangazo hapa si sadaka, naanza kunung'unika rohoni. Rekebisha. Jina lako linaandikwa katika hukumu, nakwambia. Rekebisha. Kila mtu hapa anajua nimekuchambulia kwa sababu umewekwa huru. Nimekuja na somo hili kwa sababu umewekwa nini? Ili usirudi tena kwenye matapishi, kwenye matope. Rekebisha njia zako. Ogopa sana moto. Ogopa sana tanuru. Ogopa sana volkano, ogopa sana. Rekebisha kila njia, rekebisha. Soma.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Unaona? Huyo anakuwa ni adui wa Mungu. Anayefuata mwili, si ndio? Ni adui wa Mungu kwa sababu haitii sheria ya Mungu na wala haifuati. Mungu anakuambia hiki, wewe hautii wala hufuati. Kwa hiyo ni adui wa Mungu. Hasa hivi mwanadamu akiwa adui wa Mungu, maskini wa Mungu. Yaani uwe adui wa Mungu, alafu rafiki wa shetani. Yaani uwe adui wa Mungu Baba, halafu uwe rafiki wa shetani. Wewe mwanadamu. Uwe adui wa Mungu, halafu uwe rafiki wa shetani. Mwana wa Mungu. Mimi naongea na maliza na nanawa. Nanawa kabisa na mvua. Nimeongea Mungu na kuachia wewe. Uwe adui wa Mungu Baba mwenye amani ya milele, alafu uwe rafiki wa shetani mwenye kilio cha milele. Ndio rafiki yako. Unakuwa adui wa Mungu kwa sababu hautii sheria za Mungu wala ufuate hata hivi, unatupa. Hivi hapo sasa utamlaumu Mungu? Utanilaumu mimi kama nimekutoa kwenye uchumi au umejitoa mwenyewe? Soma mtumishi wa Mungu.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wanaofuata mwili. Unaona jamani, haya hapa jamani. Sio naongea tu mimi kwa naongea mimi. Yameandikwa. Na kumbe na watumishi wa zamani waliwafundisha watu wao waliokuwa wanaongoza ili kusudi wasiangamie, wasiteketee. Waliwafundisha, wakawaelekeza, wakawapa maneno ya Mungu. Wale waufuatao Mungu mwili. Soma.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Hawawezi kumpendeza Mungu. Kuna sehemu imeandikwa, mwanadamu yoyote akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake, ni muongo huyo. Wale wote waufuatao mwili kwamba
hawawezi kumpendeza Mungu.
Hawawezi kumpendeza Mungu. Maana umeufuata mwili. Unapigiwa simu, kuna mkono huu baba amesema usikose. Mimi niko Tarime. Tarime shilingi ngapi hapa? Niko Kenya. Kenya shilingi ngapi? Ule mkono unakuja kupokea wewe unaujua? Unaujua unakutega na nini? Ukipata mabaya utailaumu mimi? Nimekuita njoo nikupe mkono. Umesema mimi niko Tarime. Mimi niko Shinyanga. Sina nauli ya kuja. Uliendaje? Tembea kwa mguu uje upokee mkono. Mimi si niko wapi wapi? Ibada ya mkono, watu wote mnapaswa kuja kupewa mkono wa ulinzi. Wewe unasema mimi shapo ule utanilinda ule ule. Hauji kwenye ibada. Yakikupata mabaya utaniambia nini wakati ulifuata mwili? Hiyo yote ni kwa sababu umefuata nini? Mwili. Kama juma ngapi na kibarua. Sio niende nikapata ile hela. Huo sio mwili. Sasa ile siku ya Jumapili ambayo ni ya mkono mkubwa, nimepigiwa simu tukiwa niende. Unajua kama ni shetani anakutoa. Shetani anakutoa. Anakutoa usiubebe ule mkono, usipokee ili akupate. Yakikupata mabaya utaniambia nini? Kuna mikono mingapi ya muhimu ulipigiwa simu haukuja? Haya, haukuja maana ndani yako na mapungufu. Kama umepungukiwa.
Kwa sababu ulifuata nini? Mwili. Chunga sana. Umeambiwa hapa, maandiko yamesema hapa, mtu ukiufuata mwili umekuwa adui wa Mungu. Mtu ukifuata roho, ukiwa mtu wa rohoni, kila kipengele cha ibada unakifuatilia, kila kipengele cha unakifuatilia. Tumeambiwa tu watu kanisani, unakuja unawahi. Tumeambiwa ni nani unakuja unakimbia unawahi kanisani. Wewe unakuwa ni mtu wa rohoni na unakuwa na uzima wa milele na uzima wa afya na amani na kila kitu Mungu anakuwekea, kwa maana umefuata sheria zake. Lakini usipofuata sheria zake unakuwa adui wa Mungu, unakuwa rafiki wa shetani. Twende
Asante. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake.
sasa. Hebu rudia, sikiliza, rudia hapa. Fuateni mambo ya dunia sasa. Sema
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
sio wake. Mtu yoyote akifuata roho asipoufuata mwili, huyo anakuwa ni wa Mungu. Lakini ukiwa kutafuta na mwili, unavutafuta na mwili, unavutafuta na mwili, unavutafuta na mwili. Twende jamani, sadaka, unawazia vitu vya kimwili. Ile sadaka unaitaka imenung'unika, unafikiria ningenunua kachombo haka, ningenunua hiki, jamani sadaka hizi. Unaona, unavutwa na mwili, unavutwa na mwili. Njooni mshike mkono, mimi nitakuwa na kazi, nitakuwa na biashara. Unaona? Nikupe mfano mmoja. Mtu akiwa amepata anafanyiwa operation. Akiwa anafanyiwa operation, akizima ila akizinduka, kilicho ambacho kiko ndani ya roho yake ndio anakiongea. Ndio anakiongea. Madaktari hapo hapo waliambia. Ndio anakisema kilichoko huku, au anakiona kule aliko, au anakiona katika ulimwengu wa roho, kilichojaa kwenye roho yake ndicho anakiona akiona, akikifa, akipasuliwa hivi, akifa akiwa kule, anaona kile ambacho kipo ndani yake ndicho anakiona kule, na akiwa anarudi fahamu anaanza kukisema, lakini fahamu hana, anakiropoka, anakisema, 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 akiwa hana fahamu, kwa sababu ndicho kilichojaa ndani ya roho yake. Sasa ukija kufa ukakata roho na umeutanguliza mwili, huo mwili, hiyo biashara, hiyo lotion, hiyo ndio inaenda mbinguni. Si unaiacha hapa? Sasa kitokeo cha hapo, ile roho ikiwa imejaa hayo mambo hayo, imejaa hayo, isimejaa hayo, katika ziwa la moto, haina neno, haina neno. Ndio maana naambiwa ukiutanguliza mwili umekuwa adui wa Mungu, ukitanguliza mambo ya rohoni umekuwa rafiki wa Mungu, na uzima milele wa kwako na baraka za kwako na ulinzi. Mungu ana haki kukupatia ulinzi kwa sababu wewe ni mwenye haki, kwa sababu unafuata mambo ya rohoni. Amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Hauzuilii kufanya biashara, hauzuilii kufanya kazi ya serikali, hauzuilii, lakini unatakiwa uwe makini katika eneo la rohoni. Kama kuna ratiba imepigwa simu hapa, kuna ratiba tena ratiba nzito, kimbia kwa ratiba hiyo. Hapo unakuwa unafuata roho. Kimbia, njoo shika mkono, nenda peleka. Huo ndio kulinda katika maisha yako yote, kazi zako za mikono. Mtangulize Baba biashara yako, mtangulize Zumaridi. Kazi yako mtangulize Zumaridi. Aendelee mfano. Sio wewe muda wote mwili, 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 mwili. Akichungulia Mungu mwili. Na hapo imeandikwa mtu ukiupenda sana mwili, wewe unakuwa ni adui wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akikuangalia hivi anakutana na mwili. Hakutani na vitu vya rohoni. Anakutana na mwili, unakuwa adui wa Mungu. Ukishakuwa adui wa Mungu, shetani anaanza kukuja. Anakuja, anakuja, anadumbukia. Kwa sababu umeshakuwa adui wa Mungu, anakuvaa, anakutumikisha. Yanaanza maroho ya kutukana, maroho ya kuasi, maroho ya kumwacha Zumaridi, maroho yanaanza kuingia kwamba ya kuona kama Zumaridi ni mwongo, Zumaridi ni tapeli, Kudanganya eti leo utajitukuza, hajitukuzi, hajitukuza, tayari unakuwa umeshavamiwa. Tayari unakuwa tayari shetani umempa mpenyo, ameingia, kwa sababu wewe umedili sana mambo ya mwili. Unaona kama Mungu anachelewa kujitukuza, anachelewa kwa sababu unafuata mambo ya mwili. Ukiwa mtu wa rohoni, hata hutaona kama Mungu amechelewa, hata hautaona. Lakini kwa sababu wewe una mambo ya mwilini, unataka jitukuze Mungu aanze kula kuku, uanze kujenge majumba, uishi maisha ya kifahari. Hayo ndio yamo kwenye ubongo wako, ndio hayo yamo. Hayo ndio yamo. Yamo hayo. Toka kwenye mwili. Toka, usijenge uadui na Mungu. Na kama utakuwa umeisha katika maisha yako, utapigwa kila kipande kitaingia, maana wewe ni adui wa Mungu. Mtu akishakuwa adui wa Mungu, mimi nikimwangalia hivi na mimi nakuwa hapa nakasirika. Na njaa hapa. Kwa Mungu yuko humu. Sema amina, haleluya. Unaelewa watumishi wa Baba? Ratiba za Mungu. Ibada uko Mwanza, unashinda kuja kanisani. Uko Mwanza kwa sababu ya nini? Mwili. Kama unatanguliza roho, hawezi kukosa ibada kanisani. Huwezi. Lakini kwa sababu roho umeitanguliza, umeutanguliza, hata kuacha kuja kanisani huoni shida. Yaani hauoni shida kwa sababu umetanguliza mwili. Unaacha kuja kanisani, unaacha kuabudu, unaacha sadaka, unaweza hata kuinuka hapa kutoa hautoi, na sadaka unako umekabana, unaondoka tena hapo tena unapitia barafu huko huko mlangoni huko unapitia tu, unakuwa tukishetu nini ushibe. Sadaka una kama inuka kutoa sadaka umekaa tu hutoi, uinuki. Sio kwamba hauna, umekapamia kitu kingine cha mwili kile sadaka. Sio kwamba hauna sadaka ya kuinuka kutoa. Ipo, umeibana. Kuna kajambo kwenye akili yako amekuingia. Nikitoka sehemu hii 2000 nipite sehemu fulani nika chips njaa. Kwa wanakuja wale wanaoinua watu wa sadaka, na anafika hapa. Kama mtu anainuka. Sasa huyu hapo anataka kuinuka, mbona huyu hawezi kuinuka? Mbona anabidi huyu ainuke amkwepe huyu aje huko. Aende, lakini sio kama huyu hana. Anayo kile amepanga akitoka hapa aende mkononi na kale chips. Mwili anaondoka na sadaka. Anapita mkolani akula kachipsi na soda. Huyo anapepea, amekula. Akifika nyumbani anakwenda kunywa naye. Kwa Mungu huku ameshapigwa X. Chips ameenda kuiharisha. Na kesho haimo tena, tena ule kingine. Kwa Mungu umeshaharibu mwili. Hapo nikiutanguliza mwili, unautanguliza mwili. Kwa hiyo hauoni thamani ya sadaka, hauoni thamani ya fungu la kumi, hauoni thamani ya matamko yanayotamka nataka watoto wangu wote mfike. Unazoea tumeshapokea mikono mingi mno. Kama ni mikono mingi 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 mingi, tumeshaona nini sasa? Tunapokea mikono mingi, ni nini tumeshakiona kwenye mikono hiyo? Haujui kama Mungu anaweka hazina ndani yako. Haujui kama Mungu anakuwekea, ni sawa na mtu anaweka benki hela. Baadaye anakuja kila kuifungulia na kula tu. Mikono ni mingi mno ambayo tumeshaipokea. Tumeshaona nini sasa mikono yote? Tumeona nini? Tumeona nini? Unafikiri utaona leo? Subiri uje uone. Wewe mwenye haki utaona, usiyekuwa na haki hautakaa ukaona milele na milele. Sema amina bwana mfalme, sema. Sema amina tena. Soma.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Kristo akiwa ndani yenu. Kristo, hebu soma mbele.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu,
Mwili, anza tena.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa.
Unaona? Kristo, wale walikuwa wanaambiwa na Paulo mtume kwamba Kristo akiwa ndani yenu mwili wenu umekufa.
Kwa sababu ya dhambi.
Umeelewa? Mwili wenu umefanyaje?
Umekufa.
Umekufa kwa ajili ya zile dhambi, umekufa. Kumbe Roho wa Mungu akikaa ndani yako, mambo ya kimwili yanakufa.
Dhambi zote zinakufa. Umeelewa? Mwili unakufa ukimtanguliza Roho. Yaani mambo yote yanakuwa yanaongozwa na Roho, Roho, Roho. Mambo ya mwili yote yanakufa ndani yako. Yanakufa. Kila kitu itaongozwa na Roho. Kwa sababu Roho ndiye amejaa ndani yako. Yaani Roho amejaa. Kila jambo utaongozwa na nini? Na Roho. Na hata Mungu atakupa karama za utambuzi kibao. Utaona unatambua tu Roho anakuongoza. Usipande gari. Ukiwa kimwili unapanda unapata ajali. Unakuwa unaongozwa. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi, biashara yako fanya hivi. Roho inakuongoza kwa sababu mwili unakuwa umekufa. Zile dhambi zote zimekufa ndani yako. Haufikiri dhambi tena. Haufikiri kufanya kibaya tena. Kwa hiyo mwili unakuwa umekufa. Kila jambo utaongozwa na Roho Mtakatifu aliyomo ndani yako. Kwa wewe ukimnywa Zumaridi, ukiinywa roho ya Zumaridi ikatawala ndani yako, mwili unakufa ndani yako. Na maana mambo ya mwili yote yani hautaona kama ni ya thamani kwako. Hautaona hata kama ni ya thamani. Hata kama ukienda kuuza biashara ukakuta ukarudi hujauza, hautaona, hautaumia kwa sababu mwili umekufa. Haleluya mfalme. Kwa sababu unajua kama huu mwili wa kupita, haya maisha ya kupita, yapo maisha ambayo Mungu ameniandalia. Hautaumia. Lakini sasa mtu ambaye amebase kwenye mwili akikosa kazi haoni. Akose kazi wewe unataka kutukana. Wewe unataka kulalamika, hata kama mtukana Mungu atalalamika hata ukasema kabezi kwenye mwili. Atalalamika mno. Roho itasema kuliko mdomo. Roho itaongea mno kuliko mdomo. Kwa sababu kabezi kwenye mwili. Lakini kama umebezi katika roho, yani kwa yani unajisikia tu, haya mambo ya mwili haya yanapita tu, haya Mungu atanipa tu. Mungu mimi najua Mungu ipo sehemu aliyonipangia. Najua Mungu hawezi kuniacha. Mungu ni mwenye baraka. Mungu ni mwenye baraka, ni Mungu mwenye ushindi. Mungu ni mwenye, yaani unakuwa unajipa moyo mwenyewe kwa sababu roho umeitanguliza. Hata kama nimekosa leo, ipo siku Mungu atanibariki. Ipo siku Mungu atanipa. Yaani kinywa chako tena usi Mungu sema Zumaridi, ipo siku Zuma atanibariki. Ipo siku Zuma Yuda atanifanya kuwa wa ajabu na mimi katika dunia hii. Ipo siku Zuma ataenda kuniheshimisha. Ipo siku hadi maisha ya kupita haya. Ipo siku hapo unakuwa umetanguliza roho, mwili umechoma. Ipo siku na Mungu wa kweli. Hata kama leo sijauza, ipo siku nitauza. Hata kama leo sijapata, Mungu najua ameniandalia maisha ya baraka. Hajaniandalia maisha niteseke. Najua nimeandalia maisha ya baraka na Zumaridi. Zumaridi ni mwaminifu. Zumaridi ni Mungu wa kweli. Anatenda mambo mengi. Unaona? Hapo unakuwa umetanguliza nini? Roho. Sio umeenda kwenye labda kwenye kibarua umekosa, unaanza kutukana Mungu gani huyu? Mungu wa kweli hata basi unakosa. Mungu wa kweli tunalala njaa. Mungu wa kweli na hivi hivi, unaweza kulala njaa kwa kibali cha Mungu. Mungu anatafuta akuchome akuinue. Sasa kwenye kuchomeka unakufa Mungu. Kwenye kuchoma dhahabu safi lazima ichomwe. Kwenye kuchoma wewe umeshatukana Mungu, umeshalalamika, umeshafanya hivi, mbona baba yeye, mbona baba yeye anapata? Mbona baba yeye, mbona anipi? Mbona hivi na hivi sasa? Mungu baba sasa mimi angenipa tu hata nipate kamtaji, hata niweke naingiza hata 1000. Mwili huo. Mwili unaongoza na mwili. Shukuru. Ukikosa toka ndani ya mwili, shukuru ndani ya roho yako. Na unakosa unaanza wewe kutukana. Unakosa unaanza kulaumu. Unakosa unaanza kwa kweli. Sasa tunalala njaa tena kiti na Mungu, familia yangu inalala njaa, inakosa hata sabuni, inakosa tania wakati ni Mungu wa kweli. Hasa ni Mungu wa kweli gani? Hapo ukija kanisani, hatukuja mfalme Israeli mtumishi wa Mungu. Lakini angalia roho yako jinsi ilivyoongea. Angalia roho yako ilivyojamba, ilivyoalisha kama bata. Hapo unakutana na mtumishi, hatukuja mfalme Israeli, pewe sifa baba. Amina mtumishi baba, pewe sifa. Kumbe roho ya pewe sifa shetani. Kwa ibada zako, maneno machafu, unamlaumu Mungu, Asante Baba. Hayo yote unapita mbele yako sema asante Mwokozi. Hayo yote unakuja mbele kusema asante Mfalme. Kipo ambacho Mungu amekiandaa kwako na hakitakuja kwa amani, kitakuja kwa maumivu. Na maumivu yenyewe ndio hayo yakubali, yapokee, kijitengeneze kitu cha thamani ndani yako.
Amen.
Soma.
Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Sasa mwili umekufa kwa sababu ya dhambi zenu. Dhambi zenu ndani ya roho zenu mmekufa, mmeua. Atukuze mfalme sema hivi, mmekufa, mmeangamia. Maisha ya kupenda mwili. Mimi kwa mimi hayapo bwana jamani, mimi si Mungu ameni, mimi sijui, lakini sio kama kuumbwa. Ni jinsi nilivyojiweka mimi katika utumishi wangu. Nilikinai kabisa mimi, nilikinai hela. Nilitupa huko, hainisumbui. Nisumbui, hainisumbui. Ingekuwa ni mwingine, ningekuwa na safari za nje nyingi mno. Ingekuwa ni nyingine, mtu anashikashika tu yote. Ningekuwa na safari za nje za wapi za wapi. Lakini sasa hivi hata waje wakinde siendi. Hata wakiita waje siendi. Lakini kama mtu ambaye anatamaa pesa akiitwa nje, tengeneza visa haraka haraka. Tengeneza kabla muulizo hujaanguka. Lakini sina hata shoboko. Sina hata shoboko nje. Sina jua nje ni kwangu kote huko. Yaani ndio najua mimi hivi kama dunia yote ni mali yangu. Kwa nini nikimbie kufanyaje? Nitafika tu. Yote ni yangu. Kwa sababu nikiangalia hamna injili kama hii duniani. Hakuna matendo kama haya duniani. Kwa hiyo lazima imani itafika. Lazima ifike, maana haipo. Kama ingekuwa Kenya ningesema sitafika. Kama ingekuwa Marekani ningesema sitafika. Kama ingekuwa Mozambiki ningesema sitafika. Lakini kwa sababu hakuna imani kama hii duniani kote nitafika. Unaona maandiko haya yamejichambua yenyewe. Mwili ndio unakutenga na Mungu. Biashara, ndoa. Kama ni Mungu ndoa yangu haina amani. Unaona mwili hapo umekimbia kwenye mwili. Kama ni Mungu mbona biashara yangu inakufa? Umeenda kwenye mwili. Kama ni Mungu mbona hivi na hivi, mbona hivi na hivi, mbona mimi sijapona? Mbona bado sijapokea uponyaji? Umeenda kwenye mwili. Kama Mungu anaanzia kwenye roho yako na kujua ulivyo. Kama nikimfungua ananiacha. Si Mungu anajua. Anakuanzia kwanza kuiponya roho yako. Akishaiponya roho yako ikamjua Mungu wa kweli, kaweka msimamo, anakuja anaponya mwili. Maana akianzia kwenye mwili anapepea unaenda, wala roho yako ilikuwa ijawa imara. Mungu ana njia nyingi. Twende.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Asante. 12. Basi kama ilivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kuifuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twafuata kufa.
Sasa unaona haya mambo? Yaani Mungu asante kunitoa mwilini mimi. Yaani asante Baba kunitoa kwenye mwili. Unaona mama? Hey. Umesikia? Soma kwa sauti. Nakujua wewe nakuaminia wewe ni mwinjilisti.
Amen.
Soma kabisa, sikilizeni.
Asante. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Sisi sio wa mwilini.
Amina.
Unaelewa? Maana sisi maisha yetu yapo ya rohoni, sio wa mwilini. Tutakufa. Huu mwili tutauacha. Tu wa deni. Mungu anadai roho zetu, tunadaiwa na Mungu zifike paradiso. Kwa maana maisha yetu haya duniani sio yetu. Sio yetu. Tutavua mwili. Sasa wewe kwa nini unaangalia mwili mama, wakati wewe sio wa mwili? Ratiba za Mungu unazikana, ratiba za Mungu unazikataa. Mungu akisema hivi unasema kingine, akisema Mungu unasema kingine, zangu naona paka kingine. Sisi sio wa mwili. Hata kama tungepata mabilionea tunapita. Mabilionea si hapo. Ndio kama si mabilionea. Sasa mbona tuwaone? Sasa si mauti iliwakuta. Mauti iliwakuta shetani. Wakamezwa na shetani kwa sababu walifuata nini? Walifuata nini? Walifuata nini? Sema wote walifuata nini? Leo Walifuata mwili. Wanaishi hayo maisha ya kufichika kwa sababu walifuata mwili, mauti zikawakumba, wakaenda kuishi kuzimu. Na Mungu akawaleta tena akawafanyia maisha kama hayo ya kutokuwaona, kwa sababu walibezi kwenye mwili, wakanyakuliwa na shetani kwa haraka, kwa sababu walikuwa ni virahisi kubebwa, kwa sababu walikuwa kwenye nini? Kwenye mwili. Na mwili unaambiwa mwili wewe unatoka. Sisi mwili sio wetu, tumevaa tu mwili kama vile kuvaa gauni hivi, lakini mwisho wa siku gauni tunakuja tunalitoa, linachakaa, linaharibika, tunatupa. Ndivyo ilivyo sasa roho zetu, tutakuja kuvua.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa.
Tunataka kufa. Kama tukiyafuata mambo ya mwili, tukiyatanguliza yakawa mbele yetu, halafu Mungu Baba tukamweka wa ziada, yaani mambo yake yote, sheria zake zote, matamko yake hapa kanisani yote, kama mnatamkiwa tufanye hivi, tufanye hivi, mnadharau dharau, mnadharau dharau, mnadharau dharau, mnataka vifo, vifo vya kiroho na vya kimwili. Si hapa imeandikwa, kipande kinatumwa, maana wewe unakuwa hujamthamini Mungu. Kikitumwa kinatua, maana umeshakufa kiroho. Kwa hiyo kikitumwa kinatua. Leo nakufundisha hapa, unaona kama vile nacheza, nakuelekeza yasije kukupata, ili ukae katika mfumo wa Mungu, ili umkwepe shetani. Soma.
Bali mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Mkiyafisha, unaona jamani, kila siku naambia tokeni mwilini. Mkiyafisha matendo ya mwili mtaishi, mkiyatanguliza mkamweka Mungu pembeni mtakufa vipande taa. Maana umeyatanguliza ya mwili, roho Mungu ndani yako hayumo. Kikirudisha vipande pi, mnakufa. Wacha. Mkiyatanguliza matendo ya mwili mmekufa, mkiyatanguliza matendo ya roho mtaishi. Yaani Mungu mkamtanguliza kwa kila kitu. Iwe ni biashara zako unamkabidhi Mungu. Siku hiyo umekosa usilalamike, sema asante. Unafikiri mwili ni kuzini tu, ni haya sasa. Matamko ya Mungu uyafuate, sheria za Mungu uzifuate. Na hapo zimeandikwa, asiyefuata sheria za Mungu huyo ameufuata mwili, amekufa. Kwa hiyo unaweza kuwa hapo unashangilia, kumbe roho ishakufa. Unanyakuliwa, unaenda jehanamu au kuzimu. Hebu tuanze upya watumishi. Tubadilike kabisa kupitia mafundisho ya leo. Badilika, ipo siku tutalala. Hebu eleweni haya matamko. Tutalala milele, tutalala milele, tutalala. Angalia maneno ya Mungu Baba aliyoongea Jumapili hapa yanatisha. Mimi mpaka sasa hivi yanazunguka kwa kichwa changu, yanazunguka. Soma.
Asante. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Lakini wanaoongozwa na mwili wanaona uchungu kutoa sadaka moja ya kumi, wanaona uchungu kutoa sadaka ya sherehe hapa, wanaona uchungu hata kufanya kitu chochote cha baba, wanaona uchungu. Hawa wanafuata nini? Mwili. Wanafuata nini hao? Mwili. Wanafuata mwili. Wanaofuata roho, ratiba zake Mungu zote wanazifanya, halafu wanakaa rohoni, wanajitakasa ndani ya roho zao, wanatafakari roho yao inakuwa yani roho inakuwa muda wote iko tu. Inaimba nyimbo za tenzi roho, inaimba nyimbo za kuabudu roho, unatafakari matendo ya Mungu, unakaa roho, unatafakari vitu vya kimungu, hapo unakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Sio muda wote unaongozwa na biashara, kazi, toa, yani kwenye mjaa huku imejaa mandoa, yamejaa makazi, yamejaa mabiashara, yamejaa mafamilia, ndio yamejaa kwenye roho. Watoto wamejaa, mume amejaa, kazi imejaa kwenye roho. Unaona Mungu ana nafasi hata hii. Ajira imejaa humu, kibarua kimejaa humu. Biashara imejaa humu.
Yaani muda wote tafakari biashara tu. Yaani muda wote unatafakari biashara tu. Mungu umemnyima nafasi kwenye roho yako. Muda wote wewe unatafakari kazi tu, kazi tu, any time. Mungu hana nafasi ya kumtafakari kwenye roho yako. Muda wote unatafakari tu, Baba lete mvua nilime mimi. Baba lete mvua nipate mpunga mwingi. Baba lete mvua, Baba mwaga mvua. Muda wote unatafakari vitu vya nini? Vya mwili. Muda wote utafikiri watoto wamejaa. Fahamu wote ukiangalia umepigwa watoto, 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 watoto wamejaa. Mungu anakuwa nini? Hana nafasi, maana wewe unaongozwa na nini? Na mwili. Akichungulia Mungu anakutana na mwili. Sasa mwili je, una nafasi katika ufalme wa Mungu? Siku ukifa mwili unaenda wapi? Unakuwa hauna sehemu ya kwenda. Aendelee ufalme sasa hivi. Muda wote ni kufikiriaga hiki, ni kufikiriaga hiki, ni kufikiriaga hiki, ni kufikiriaga hiki. Ni kufikiria mtu kuoa, mke wa jamani, taoa lini, taoa lini, taolewa lini, taoa lini, mimi nazeeka, nazidi kuzeeka, hata sisi tuna miaka 42. Lakini hata siafikiria, atajua mwenyewe Mungu. Sema! Sema! Sasa unawazaka jamani, miaka inaenda nazeeka, toka huko. Tafakari karama yako, Mungu atakuona wa maana. Tafakari nguvu uliyoipokea, Mungu atakuona wa maana. Tafakari kwenda mataifani kupeleka neno la Mungu, Mungu atakuona. Haleluya, mfalme. Tafakari kazi ya Mungu hata kama ukiwa kwenye biashara. Tafakari kazi ya Mungu. Tafakari unabii wako uliopewa. Leo unabii umeshafunikwa na familia, umefunikwa na biashara, umefunikwa na kazi, umefunikwa na nini? Unabii hauneni, unabii hautendi, umeshafunikwa, umegubikwa na mambo ya mwili. Wapi kabisa utafanikiwa wewe katika karama yako? Tafakari kazi ya Mungu hata kama kwenye biashara yako, huku unatafakari karama yako. Hapo unakumeweka boya, lakini roho yako inatafakari habari ya kazi ya Mungu. Sio unaweka mwili mpaka roho. Biashara inahusika na mwili na roho yako inaizamisha pale pale. Unajenga kwenye vibaba vyako, huku unatafakari karama yako, unatafakari ratiba za Mungu. Upo kwenye biashara, unatafakari ratiba za Mungu, unatafakari kazi ya Baba. Sio unamezwa na mambo ya kimwili, ya watoto, ya familia, ya ndoa, ya nini, ndoa yangu haina amani, jamani mimi, jamani mimi, jamani. Karama inamezwa na ndoa, karama inamezwa na maembe, mambo ya uzaga. Makubwa ZumariDi. Mimi nilikuwa najua zinauzaga maembe. Nimetamka tu hapo na msoja. Unaona sasa mwongozo wa roho. Nimewaambia karama inamezwa na maembe. Wakati mimi sijui kama nauzaga maembe. Karama hiyo inamezwa na maembe, inamezwa na dagaa, inamezwa na samaki, inamezwa na mitumba. Inamezwa karama. Unakuta unapokaa unafikiri wateja, wateja sasa, wateja, wateja. Unafikiri wateja, jamani sijauza. Sema jamani nini? Karama inamezwa. Inamezwa na matenda maembe, inamezwa na dagaa, inamezwa na ndoa, ndoa imekubika mpaka karama. Inamezwa na biashara, inamezwa, yani Mungu naufanya wa ziada. Vitu vyako vya mwili na viweka mbele. Ndio maana ya kutanguza nini? Mwili. Ndio maana yake hiyo. Karama inameza vibarua. Unapotembea unawazia barua, vibarua tu, barua, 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 barua. Roho yako inasema vibarua, inasema barua, barua, barua. Vibarua hivi, vibarua. Yaani wewe unasema sema tu vibarua, vibarua. Karama inamezwa na vibarua, inamezwa na saluni. Karama hiyo inamezwa kwa unatafuta wateja wa saluni, bwana watu wateja saluni jamani. Jamani, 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 jamani. Sasa itakuwaje sasa nitaishi maisha gani jamani? Mteja Mungu anafikia hatua hata anakunyima riziki lako. Kwa sababu wewe umemezwa na vitu vya dunia, haumpi Mungu nafasi. Maana Mungu ndiye wa kukupa. Tafakari karama yake uone kama utalala njaa. Tafakari karama yake uone kama utashinda njaa. Tafakari. Akikuangalia hivi anakuta umetafakari nini? Karama yake. Na karama yake Mungu inamletea Mungu Kwa lazima Mungu atafanya wepesi kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwa sababu roho yako imemezwa na nini? Imemezwa na utumishi, haijamezwa na biashara, na dagaa, na saluni, na vibarua. Unakuta Mungu anakunyima riziki, haupati kwa sababu umemezwa, yani roho mpaka mwili imemezwanizwa humo. Sasa utapataje mwanga wa Mungu eti Mungu umeweka mkono, umemweka kushoto? Kama utafakariki hata ufikiri yake una utumishi unaenda kutumika, ufikiri yake. Mpaka unabii unamezwa mpaka unakufa. Maono ulikuwa hakuona mpaka maono yanakufa. Ulikuwa unasikia sauti ya Mungu zinapotea kwa sababu haupo rohoni. Unafikiria mambo ya kimwili. Kwa karama yako inateketea. Baba amenyang'anya karama, sijakunyang'anya. Umefukia na saruni. Umefukia na maembe. Umefukia karama na ujenzi. Mavibarua ya ujenzi imefukia karama. Shetani anashangilia, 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 nimemweza. Muda wote anafikiria yeye mwili tu. Nimemweza, nimeshamkanyaga hapo. Kitu cha zamani amekiweka nyuma. Yaani roho inaanza kwenda kuvuna mpunga tu. Mpunga wangu, mpunga wangu. Na hivi umeiva sasa hivi ndio mtawaza mpunga mno. Mpunga wangu, mpunga wangu, mpunga wangu, mpunga wangu. Unahivi umeiva, umenoga, acha. Yaani acha nini? Yaani gunia moja 50,000, gunia moja sasa nataka niutunze. Mwezi wa 10 hapo ndio nianze kutoa sasa mzigo. Nianze kutoa. Hiyo ni roho inaongea. Haiongei roho karama, inaongea mzigo nianze kutoa sasa. Yaani nianze kutoa sasa kuuza. Yaani Na kuna baba mmoja alisema, nafsi yangu pumua. Nimelima sasa ninaenda kuvuna. Pumua nafsi yangu, pumzika. Sauti kamtokea Mungu, mpumbavu mjinga wewe, usiku wa leo nachukua roho yako. Tuone sasa na tuone sasa hivyo vitu gani kuvilia wapi? Sauti ya Mungu ikamtukana, pumbavu wewe, usiku wa leo unaijia roho yako. Tuone sasa hivyo vitu vinaitwa mali, nani atakula? Sasa ndivyo tunapokuwa tunawaza, Mungu anakaa kwenye roho. Sasa wewe roho imemezwa na makande, imemezwa na biashara zako za makande, imemezwa na chai na mantilie, yaani mpaka karama imemezwa na mama ntilie. Karama imemezwa, yaani imefukiwa. Vitu vya mwili vimeenda kuingilia mpaka kwenye karama, vimekupika. Unashangaa sasa, ulikuwa na unabii mkubwa, unaanza kufa polepole, unaanza kufa polepole. Mshangaa unabii unaisha. Ulikuwa ukilala unaamka na maono mazito. Siku hizi ukilala unakutana na mama ntilie. Ndio maono unayoyaona. Unakutana kwenye saluni yako umepata wateja wengi, mara ndio kichwa kwenye roho yako. Yaani roho imekupika na mchuma, utaolewa nini mimi? Utaolewa nini jamani, utaolewa nini mimi, utaolewa nini? Roho imekupika na mchuma. Ukilala unapata unaleta mpango. Mara ndio yaliyomo humo unayotayaota. Tafakarini kazi kwamba Mungu nijaze. Yaani ndugu unaitoa kabisa, hata kutoka kwenye rahisi. Baba unaenda kwenye kazi zako sasa, unaenda kwenye kazi zako. Lakini roho yako inasema karama. Mwenyewe tumisha baba. Hiyo ndio ajira yako ya milele, karama. Hii mali duniani kote haipo. Na ukipeleka ni sisi hawa hawa tunafukia huduma zetu wenyewe. Unaenda kwenye kibarua cha kimwili, roho yako inaongea habari ya roho ya karama yako. Amen. Unaenda kwenye kazi ya kimwili, roho yako inatafakari utumishi wako. Mungu endelea kuniinua. Baba, mimi ni mtumishi wako mkubwa, endelea kunijaza, nijaze nikutumikie, dunia yote kujua kupitia mimi hapa. Huku unaenda kwenye kazi ya kimwili, maana roho na mwili ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe roho mpaka inamezwa, inakuwa kitu kimoja na mwili, na unaambiwa ukizama kwenye mwili wewe unakuwa ni mauti. Ile ukiingia kwenye kitoka kwenye mwili, ukiingia kwenye roho unakuwa na uzima wa milele. Yote umefafanuliwa hapa. Toka kwenye roho mwili, toka. Unafanya biashara zako za vyuma chakavu, unaenda kuvitafuta, lakini roho yako inaongea habari ya utumishi wako. Roho yako itafakari ibada, yatafakari neno. Neno kama leo nimekupa hili, linatoka inaimba ndani ya roho yako neno. Hapo ndipo Mungu akikuangalia hivi anakuta uko rohoni. Anakuta umetanguliza roho. Fungu la kumi unakimbiza. Unaona? Matamko ya sadaka hapa usiyapinge.
Ye Mungu yupo atakupa. Yapokee kutoka rohoni. Hapo unakwepa mwili, unaingia kwenye ulimwengu wa nini? Na ndiko Mungu aliko, ndiko ulinzi uliko, ndiko baraka zilipo, ndiko kuinua karama kuliko huko. Kwenye mwili huku mmegubika karama zenu, hakuna baraka, kuna giza tu, kuna mikosi tu na kuna vipande. Ndio maana nimewafundisha kwa muda mrefu sana, kwa sababu tumesamehewa dhambi ili tutoke huko, si ndio watumishi wa Baba? Ndio maana nimewaweka kwa muda mrefu, leo tutoke huko. Kweli. Ehe.
Endelea mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambavyo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Kwa kuwa hatukupokea,
Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu,
hatukupokea roho ya utumwa iletayo nini? Iletayo hofu. Roho hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, ila
bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
hatukupokea utumwa. Unajua maana utumwa? Utumwa yuko Warabuni, amefanya kazi ya Waarabu huko, utumwa. Utumwa ni kitu kibaya. Hatukupokea roho ya utumwa, tumepokea roho ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, sio watumwa, watumishi, sio watumwa.
Amen.
Tumepokea roho ya roho,
Tumepokea roho kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
mmepokea roho ya Mungu, mmefanywa kuwa wana.
Amina.
Lakini kabla mjaijua imani ya kweli, mlipokea roho ya utumwa, ikawapa hofu ya kibinadamu. Wakati sehemu napata sehemu mlipo hakuna Mungu. Mlipokea roho ya utumwa. Akikutamkia jambo baya unaogopa, unamtetemekea mganga hivi. Mchungaji ana Mungu akitamka, maandiko yamesema, akitamka jambo Bwana Mungu, mtumishi wa Mungu, fuata, unatetemeka hivi. Unapokea hofu ya ambayo ya hakuna kitu kwa mchungaji ambaye asiyekuwa nacho, asiyekuwa na Mungu. Lakini kwa Zumaridi mmempokea roho wa kufanywa kuwa wana wa Mungu, kuwa chini ya mkono wa Mungu wa kweli.
Amen.
Kwa dhambi za nini? Sisi sio watumwa wa dhambi, tumesamehewa, tumeweka huru, tuiache dhambi.
Amina.
Dhambi inatufanya tukae mbali na Mungu, na vipande vitue na mikosi itue na laana zitue kwetu. Magonjwa ya ajabu ajabu yanatua kwa sababu tumekuwa mbali na uso wa Mungu, tunalogaloga ovyo. Ehe.
Na kama tu watoto, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Sasa Roho mwenyewe anashuhudia kwamba sisi tumempokea Mungu, ni watoto wake Mungu. Roho anashuhudia kwa sababu muda wote tunatafakari mambo ya rohoni, muda wote tunamtafakari Mungu. Mambo ya mwili tumeshafundishwa, tumeshatokako. Hata kama tupo katika kazi za mwili, lakini roho zetu tumetanguliza pale roho. Hata kama tuko kwenye biashara, lakini tunasema na Mungu habari ya karama zetu, maana ndio tiketi zetu za kutuingiza katika ufalme wa Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo mwili unaisha, mwili unayayuka. Ukiigubika roho yako na mwili, siku kiondoka inakwenda roho na mwili vyote huko. Mwili unauacha hapa, lakini matendo ya mwili imeingia kwenye roho yako. Haya, unaenda mbinguni, unapokelewaje? Mambo ya Mungu umeyafanya kuwa ya kawaida. Umeyafanya kuwa ya kawaida. Sheria za Mungu, pandeni ghorofani, maana kazi kupanda, wakati Mungu ndiye amesema. Unaanza kufikiria kahela, unafikiria kale kahela, labda jamaa, kwani una 2000? Mbona watu wamekuja hela nyingi mpaka mimi nikashangaa. Tunaenda kumtumikia Mungu, tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Tumeshapewa vizazi, tumeshapewa na Mungu vizazi vya kwenda kuzaa. Tumeshapewa vizazi humu vya kwenda kuzaa watoto wa kiroho, kwenda kuwakalisha na kuwanyonyesha. Tumeshapewa.
Sasa mwenzangu, utakuwa wapi kama utachezea vitu vyote, ugubikwe na mwili? Yaani wewe unakosa hata raha kisa mwili. Kisa mwili mtu anakosa raha, yaani mpaka roho yake inafunikwa na simanzi kubwa. Yaani unaruhusu roho yako inafunikwa na simanzi kisa mwanaume. Roho inafunikwa na simanzi kubwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Kisa watoto, kisa wazazi. Sasa wazazi wangu mimi wamekataza kuja kanisani na kuja kujificha, yuko na akili wewe. Mzazi ukiwa na hela ndio anakuthamini, ukiwa nazo hizi ndio unathaminiwa. Ishio uone kama mzazi atakuthamini. Ishiwa. Ishiwa alafu uanze kuzitafuna na za kwake. Kwa kuuguzwa, uanze kuzitafuna za kwake, mzazi uanze kuzila. Uanze kuzitafuna, akupeleke Bugando, akupeleke hapa, akupeleke hapa, uone kama atakuthamini. Hapo ndipo utarudi kwamba kumthamini mfalme Zumaridi kwamba ni Mungu. Mthamini Zumaridi. Tutakuwa wapi siku hiyo sisi? Kama tutang'ang'ania mwili, tumeng'ang'ania uzinzi, tumeng'ang'ania wizi, tumeng'ang'ania utapeli, tumeenda kuishi na wanaume ambao hata mbaba hawajui. Mfalme Zumaridi hawajui kitu nao, hata hawajui, na tunasalimu wote. Na mwanaume ndiye mwanasalimu na baba hata hamjui. Mmevutana, mnazidi kutenda dhambi. Siku kiuvua mwili sasa. Ukivua mwili kapata mwili umeuvua, unaenda wapi? Roho yako imegubikwa na uzinzi, hiyo roho ya uzinzi unaipeleka wapi? Roho yako imegubikwa na biashara, hiyo roho ya biashara inaenda wapi? Roho yako imegubikwa na mume wangu, jamani jamani, hiyo roho imegubikwa nayo mambo, unaipeleka wapi siku kifa? Nimekwambia roho na mwili ni vitu viwili tofauti, na ndio maana ukifikia wakati vinatengana. Ukifikia tu wakati wa roho kwenda mbinguni vinaachana. Mpaa sina uko na wewe, mwili unadondoka, mpaa sina uko na wewe, mpaa, vinaachana. Mwili peke yake, roho peke yake. Alafu wewe unaifanya kuviunganisha, unaviunganisha, unaishi kwa kuunganisha roho na mwili vyote. Mwili, maisha yako ya kimwili yameenda kuzama mpaka ndani ya roho, wakati roho ni kivyake na mwili ni kivyake. Siku ya kufa mwili anguka, roho pepea. Inapepea roho, imefunikwa na mambo yako ya dunia. Inafikia wapi? Na ukishachomoka tu unamwona kumuona, unamuona. Unamuona aliyekufundisha huyu. Utamwambia nini wakati umeshamuona? Utamwambia nini na alikufundisha? Utamwambia nini na alikwambia? Utamwambia nini? Utamwambia ogomwelaki amekuelekeza, amekutenganisha roho na mwili. Amekutenganisha roho, amekutenganisha mwili. Mafundisho ya mwili amekupa na ya roho amekupa. Sasa ukiyafuata ya mwili ukabebaniza vyote, wakati siku kifo vinatengana, unajikuta roho yako inakwenda kutupwa kwa sababu ulibezi sana kwa mambo ya mwili yakafunika mpaka roho yako. Wakati Mungu anakuhitaji kwenda kutumika, anakosa aweke wapi mamlaka yake ndani yako ya mwili. Toeni mwili. Toeni mwili. Amen. Si unaponywa? Nimekuambia vitu vya msingi, nimekuambia vitu vya msingi ambavyo vinakutenganisha roho na nini? Kwa sababu roho yako itaenda peke yake, mwili wako utaenda kwenye kaburi na utaisha, utakuwa udongo. Mimi Jumapili kwani nililia? Nililia kwa uchungu kwamba Mungu anaongea vitu vikubwa kama hivi. Anatutaka nini sisi wanadamu? Anaongea mambo mazito kama haya. Anatutaka nini? Ina maana anatupenda. Hataki tuende mkono kushoto. Na ndio maana mwili utaisha, ni utayuka, utafutika, utakuwa mavumbi. Tuliambiwa. Sasa mimi leo nimekuja kukujenga ili mwili ukija kuwa mavumbi, roho yako isalimike.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.